Endelee. Yes, nipo Algiers na hapa nipo na semaji la Young Africans Ali Shabani Kamwe, na natamani kufahamu maandalizi ya mchezo wa leo. Unafahamu leo si mara ya kwanza Yanga wanakwenda kwenye uwanja wa Stade Julai wa 5 na ni mara nyingine tena. Unakumbuka mara ya kwanza walipata ushindi pale, lakini aggregate zikawafanya wakose kombe lile mbele ya mashabiki zaidi ya 100,000. Leo mnakwenda tena pale, lakini leo wale mashabiki wa kurusha mafataki nilikuwepo pale, leo hawapo. Ni kama kuna feeling fulani mnaipata mkifika pale.
Yes, kwanza uwanja wa Julai 5 una kumbukumbu nyingi na Young Africans, lakini pia una kumbukumbu nyingi na baadhi ya wachezaji wetu. Kwa mfano upande wa Young Africans ni mechi mbili ambazo tumecheza pale. Mechi ya kwanza ni hiyo fainali ya Confederation dhidi ya Usma. Mechi ya pili ni Champions League msimu uliopita dhidi ya Belouizdad. Tulipiga pale pale Julai 5. Lakini wako wachezaji wetu, kwa mfano Mudathir Yahya ameshacheza pale akiwa national team pia. Kwasi Atola yao, Pacome Zouzoua, kama unakumbuka msimu ambao sisi tunacheza fainali na Usma, ASEC wametoka kutolewa nusu fainali na Usma, mechi ilipigwa pale pale. Kwa hiyo wao pia wana kumbukumbu zao za kupoteza mechi ya nusu fainali ya CAF Confederation pale pale Julai 5. Kwa hiyo ni mechi yenye hisia tofauti tofauti, plus matokeo yalivyokuwa, kwa maana ya kuanza vibaya kwa Young Africans kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani, lakini wenzetu unaweza kusema wameanza vizuri kwa sababu wamechukua pointi moja ugenini. Kwa hiyo tunatarajia kupata mechi nzuri sana leo, na pengine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukatengeneza historia nzuri sasa na ule uwanja. Kwa sababu kila mtu ukimuuliza anakuambia hapa nilikuja na uchungu sana, mwingine nilishinda lakini nikapoteza medali hapa ya ubingwa wa CAF, mwingine nilifunga hapa nusu finali. Kila mtu ana historia yake chungu pale. Kwa hiyo tunataka tukapambane leo inshallah tuweze kuibadilisha hiyo.
Sawa sawa. Baada ya kufanya maandalizi yenu pale, kocha anasemaje? Sari Ramovic.
Kocha bana yuko tayari, na jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari aliwaambia waandishi wa habari wa hapa kwamba historia haina nafasi yoyote ya kutusaidia siku ya leo. Kama tulikuja Julai 5 tukapiga mechi pale na Usma tukashinda goli moja, hakuwa nafasi yoyote ya kutusaidia siku ya leo. Leo nataka tuingie na jitihada mpya tuweze kutengeneza historia nyingine. Kwa hiyo kocha yuko vizuri na yuko tayari, na mwanzoni niligusia kuhusu kutokuwepo kwa mashabiki. Hakuna namna, yani hakuna namna unaweza ukadanganya kwamba hiyo sio faida kwa Young Africans. Mara mbili tulizokuja hapa tulifeel uwepo wa mashabiki uwanjani. Na mimi nakiri kabisa Afrika hii, huko kaskazini mwa Afrika kuna mashabiki wanaowehuka kabisa wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo support yao huwa ina impact kwenye football. Kwa hiyo kuwakosa pia leo, hata kocha amezungumzia jana, ni faida fulani ambayo tunatakiwa tukanufaike nayo kweli sasa kwenye pitch, kwa maana ya kupambana kwa matokeo mazuri.
Sawa sawa. Ukitazama kuna fitness coach mpya. Huyu mlianza naye program lini na mpaka sasa nimeona jana ukasema mashine nusu nusu mtu.
Nusu Rambo nusu Schwarzenegger toa Chechnya.
Eh?